Katika jiji la Dodoma maandalizi yako vizuri. Nitaka kusema tu kwamba Watanzania, dua zenu kuelekea siku ya kesho, kwa sababu pambano hili la kimataifa dhidi ya Daniel Wanyonyi, na imani viongozi wengi wa serikali watakuwepo siku ya kesho. Nataka kutoka kusema tu kwamba Daniel Wanyonyi ameingia chuo cha watoto. Yaani siku ya kesho atajua kama kachumbari ni mboga au inasaidia siku za shida. Ukichukulia Afrika nzima, bondia mwenye rekodi ya kutisha ni Dullah Mbabe. Afrika, sio Tanzania au Afrika Mashariki na Kati, hapana, Afrika nzima ndio bondia pekee niliweza kuwapiga watu knockout raundi ya 4, mabondia 24 nimewapiga knockout mabondia 24 raundi ya 3, ambaye kuanzia ngazi za juu hadi za chini. China huko hawataki hata kunisikia, Ujerumani hawataki hata kuniona. Kwa hiyo nimekuja hapa Dodoma, nataka niwaonyeshe ladha tu wana Dodoma jinsi gani mchezo ulivyokuwa hatari na mchezo ulivyokuwa salama. Hatari yake kama utakuwa mvivu wa mazoezi, salama yake kama utazingatia atachokwambia kocha. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema tu kwamba muda wa maneno umeshaisha. Nadhani tumebaki masaa. Kwa hiyo tumuombe tu Mungu masaa yaliyobaki atufikishe salama, basi mwenye zawadi yake atapata, na mwenye zawadi mbovu atapata, mwenye zawadi nzuri atapata. Aliyojiandaa vizuri itakuwa ni vizuri, aliyojiandaa vibaya itakuwa ni vibaya. Ila ninachotaka kusema kwa Daniel Wanyonyi siku ya kesho, kwa hiyo Islam nasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakazi wa Dodoma sio niwaambie, wenyewe wanajua. Na ndio maana tokea jana nimefika, kwa sababu hapa ujue ndio katikati ya nchi ya Tanzania. Na hapa ni Mtanzania yoyote ndio nyumbani kwake. Kwa hiyo hata mimi hapa sasa hivi niko Dodoma. Unajua hata ukiongea kwa lugha ya Kizaramo kwamba ukisema virongwa vivo, yani kuna herufi ndogo tu ambaye kati ya mtu wa Dodoma na Mzaramo ni herufi zake chache tu. Kwa hiyo mimi naweza kusema mwenyewe niko nyumbani, kwa sababu niko Dodoma, niko nyumbani. Nacheza na Mkenya, kwa hiyo hapa niko nyumbani. Ikulu iko hapa Chamwino. Mimi ninaishi pale area D, area D ndio ipo waziri mkuu. Kwa hiyo yani kwamba bwana acholile kachola, tukutane kesho.
Maandalizi kwa ufupi iko sawa, nimejiandaa vizuri kwa pigano la kesho na niko tayari. Hata mmeona kwa uzani, uzani imetoka sawa, hiyo ni kuonesha imekuwa serious. Ukiona uzani imetoa vilivyo, hiyo ndio professional, hiyo ndio kazi yangu. Kwa hivyo mambo ya fitness ama kuwa tayari maandalizi, hiyo iko sawa. Pia amesema na mdomo, mdomo si kitendo, ngoje vitendo. Sawa, kwa vitendo ndio maamuzi itakuwa juu. Pia mimi na mikono, ana mikono mbili na mikono mbili. Nimecheza na mabondia wazuri, nimecheza na mapigano ngumu ngumu, nimecheza na mabondia wazuri. Kwa ufupi, sioni maajabu kwake. Kwa msingi huyu ni bondia kwangu, mi naona bado hakuna kitu naweza soma kwake. Sioni mataji anayo ya mazuri, mataji yake mepesi. Kwa hivyo ni bondia wa kujifundisha tu ka sparring. Mi na mechi kubwa mbele yangu, naenda Urusi, ili itakuwa ni kama maandalizi tu kwangu. Kwake sioni kitu cha kusoma kwake. Hajacheza mechi ngumu ngumu kama mimi. Nimecheza mpaka Commonwealth, ya nasikia na masikio. Kwa ujumla boxing ya Tanzania inaelekea mwendo mzuri, nafurahia. Ndio maana hata niko hapa. Mimi si rahisi kucheza East Africa, napenda sana sana kucheza Ulaya, ndio maana at least mipango yao inakuanga mizuri, lakini naona hii imenifurahisha kulingana na maandalizi na mipangilio wa Tanzania imebadilika. Hata East Africa kusema sasa ndio wameshikilia, ni jambo ambalo linatia nguvu, ile hali kuna hii mashida ya corona, lakini naona wao wameendelea vizuri, na hiyo ni kitu ya maana sana. Unakuta kwa box reki nchi zingine hazifanyi, sasa wao watasonga, na hiyo ni advantage kwao, waweke bidii, taenda mbali. La kesho, mashabiki wangu na waahidi ushindi na lengo moja tu, ushindi. Asante.